Mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Mungu aseme na wewe, mwambie Roho Mtakatifu akufunulie mapenzi ya Mungu, maana hayaeleweki kwa namna ya akili. Mwambie Mungu akutembelee leo kwa namna ya kipekee. Mwambie sitarudi kama jinsi nilivyoingia. Mimina moyo wako mbele za Bwana, kila mmoja aombe. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa. Tunamtazamia Mwokozi kwa namna isiyo ya kawaida. Hebu sema neno mbele za Bwana, ruhusu damu ya Yesu ikanene mema. Kama kuna mahangaiko katika nafsi, damu ya Yesu ipite na kutakasa na kuondoa kila namna ya mahangaiko, ili ndani yako upate utulivu, ili ndani yako upate uhuru wa kusikia kutoka kwa Bwana, ili roho yako iwe tayari kusikia sauti ya Mungu aliye Roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba unayetupenda, Mungu unayetujali, hatuna Mungu kama wewe. Peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye Bwana, peke yako ndiye Mfalme, peke yako ndiye Mweza. Umestahili utukufu, umestahili kuinuliwa, umestahili kupewa heshima. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye peke yako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo Bwana umeifanya ili tukuabudu, ili tukutukuze. Nasi tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Baba wa mbinguni, ukalikubali kusanyiko hili kwamba ni kusanyiko lako, kutana na kila mmoja kwa namna ya kipekee, macho ya ndani yakapate kutiwa nuru, masikio ya ndani yakapate kutiwa nuru. Tumenyunyiza hiyo damu ya Yesu katika kila fahamu, katika jina la Yesu tunapiga kila namna ya mahangaiko, tunapiga kila madhabahu zilizokamata fahamu, uhalali wenu umeharibika kwa damu ya Yesu. Hayo maagano, hayo matamko tunayapatiliza kwa jina la Yesu Kristo, hayatasimama katika hizi nafsi. Tunatangaza upatanisho juu ya kila nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kumbuka rehema, Baba, kumbuka fadhili. Tunakaribia kiti cha rehema kwa damu ya Yesu Kristo, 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 tupate neema yako Mfalme, ukilithibitisha neno lako kwa ishara na maajabu ambazo zinaambatana nalo. Ninashuka na kunyenyekea mbele zako Mfalme wa falme, Mungu uliye hai, nikijua kabisa sina chochote ambacho ninaweza kusema kwa ajili ya msalaba, ukanitumie kama upendavyo. Moyo wangu ni madhabahu yako, moyo wangu ni madhabahu yako, nitumie upendavyo Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndipo ninaponyamazisha kimya kila mawazo yako, kila maono yako yakanyamaze kimya, ili mawazo yako Mungu, ili kile ulichokiona Mungu ndicho kikasimame, na teka hata na fikra zangu zipate kukutii Kristo, katika jina la Yesu, katika Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi, ametuwezesha tena siku ya leo. Siku ya leo sio kama ya jana. Ujumbe wa leo sio ujumbe wa jana. Kwa hiyo mtarajie Mungu kwa namna ya kipekee. Na kabla hatujaenda kwenye neno la Mungu, nikukumbushe jambo hili kwamba leo tunaenda kumfanyia Mungu ibada. Tutafanya maombi kwa sadaka zetu. Sadaka yako ni ishara ya imani kwamba unakubaliana na sadaka ya Yesu pale msalabani. Kwa hiyo ione kama ishara ya imani, na kwa jinsi hiyo unakuwa unaiungama madhabahu ili madhabahu na yenyewe ikuungame. Kwa hiyo unaungamanishwa na madhabahu ya Mungu, na kwa jinsi hiyo utashikamanishwa na madhabahu, na hiyo madhabahu itatembea na wewe popote ulipo, kwamba madhabahu ya Yesu Kristo mahali hapa itaenda na wewe popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika mfululizo wa semina yetu yenye kichwa kinachosema nguvu ya msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na tunaongozwa na kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Mpaka sasa kwa sehemu kubwa tumekuwa tukijifunza habari ya kumjua Yesu na uweza wa kufufuka kwake, na baadaye tutaendelea na kipengele cha ushirika wa mateso yake na kufananishwa na kufa kwake. Kwa hiyo katika mstari tumekuwa tukishughulikia hizi sehemu mbili za kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tulikuwa pamoja jana, tuliona au tulijifunza kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo, ufufuo wa Yesu Kristo unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mpaka Roho Mtakatifu akufunulie, ndipo unaweza ukaelewa uhalisia wa kufufuka kwa Yesu Kristo, ukamtambua Yesu katika roho kwamba yu hai, na hivyo roho yako ikawa salama bila kuwa na vitisho, bila kuwa na shida yoyote, kwa sababu ndani yako una uhakika kwamba unaye Yesu aliye hai. Lakini pia tulisema kwamba ufufuko wa Yesu Kristo ni zaidi ya kitendo. Ufufuko ni mtu ambaye jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareth. Na kwa sababu hiyo, chochote kilichokufa ndani yako, ikiwa Yesu anaingia ndani yako, anaweza kukifufua. Kwa hiyo hutaogopa mambo yaliyokufa, kwa sababu popote utakapoenda ukikuta kuna mambo yaliyokufa, kitendo cha wewe kugusana nayo yanafufuka. Unatembea huo ufufuko, unatembea na hiyo nguvu ya ufufuo. Kwa hiyo chochote kilichokufa ukisema kiwe hai, kinakuwa hai, hata kama ni biashara. Nilienda kwa mama mmoja kule Dar es Salaam, alikuwa anafuga samaki na alipata hasara kwa namna ya ajabu sana, kwamba kesho anataka avue samaki wake wakaoza wote, hawafai. Alafu ghafla siku nyingine akashangaa bwawa zima maji yametoka, ikawa ni shida kubwa. Lakini akanialika tukafanya maombi, maana yake tukafuta ile mauti iliyokuwa katika mtaji au biashara yake, na baadaye akaleta samaki wengine. Siku moja akaja akasema, mchungaji, nimeona nisile peke yangu nimeona nisile peke yangu, hawa samaki wamestawi vizuri na akapata faida, lakini alipata hasara kwa namna isivyoelezeka. Unapoelewa jambo hili, popote, Chochote, iwe biashara, iwe familia, chochote kitakachokutana na wewe, ili mradi una Yesu ndani, una uwezo wa kuachilia uzima na kikawa kizima. Bwana asifiwe. Na pia tuliona kwamba katika msalaba tunapata urithi. Yako mambo ambayo tunarithi, na yalikuwa mambo 8 uyakumbuke, iwepo baraka, heshima, uweza, nguvu. Usisahau, ni sehemu ya maisha yako katika Kristo, ni haki ya kila aliyezaliwa katika Kristo. Ikiwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, heshima, uweza, nguvu, baraka ni haki yako mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Leo tunaendelea na kutazama mambo aliyoshinda Bwana Yesu pale msalabani. Mambo aliyoshinda Bwana Yesu pale msalabani. Katika msalaba kuna mambo ambayo Yesu alishinda kwa ajili yetu. Kumbuka nilikuambia, na ukumbuke, usisahau kwamba mwanadamu alipotenda dhambi alistahili kufa. Tulistahili kufa, tulistahili kupotea, kwa sababu Mungu aliye mtakatifu achangamani na dhambi. Kwa hiari yetu tulimkataa katika ile bustani, na ili turudi tena kwake, ili tupatane naye, anadai fidia ya uhai, kwa sababu yeye ni uhai. Sasa kilichotokea kwamba kwa kuwa alitupenda, Yesu Kristo akiwa ni Mungu akauvua uungu wake, yani akaacha utukufu akafanyika mwanadamu. Kwa hiyo aliyafanya yote kama mwanadamu, japokuwa alikuwa Mungu. Akaamua kuchukua adhabu ambayo sisi tunastahili. Na katika ubatizo maana yake alijihusisha pamoja na sisi. Alichukua ile hali ya kwetu ya dhambi, kwa sababu Yohana alikuwa anabatiza ubatizo wa ondoleo la dhambi, lakini Yesu hakuwa na dhambi yoyote. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya kubatizwa. Lakini kitendo cha kubatizwa maana yake aliji-identify with human nature. Alijihusisha na sisi wenye dhambi, akatembea katika maisha ambayo sisi tunatembea, akafa mahali petu ili sisi tusife tena. Sasa alipokufa kuna mambo aliyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Aliyashinda kwa ajili yetu, maana akiwa Mungu hana jambo la kushinda, yeye ndiyo mwanzishaji wa mambo yote. Lakini alijifanya mwanadamu ili ashinde akiwa mwanadamu, aweze kwenda mbele za Bwana kufanya upatanisho utakaotupa kushiriki yale yote aliyoyashinda. Jambo la kwanza, Yesu Kristo alishinda mauti na kuzimu. Ufunuo 1:17-18. Ufunuo 1:17-18. Yesu Kristo alishinda mauti na kuzimu. Biblia inasema, nami nalimuona, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ikiwa unaamini kwamba siku moja utakufa, jua ya kwamba Yesu ana funguo za mauti na kuzimu. Huwezi ukafa bila ruhusa ya Bwana Yesu. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba ufe lini, Mungu peke yake ndiyo atakayeamua. Shetani hawezi kuamua ufe lini kama ukikaa katika neno la Mungu, kwa sababu baada ya msalaba funguo za mauti na kuzimu ziko kwa Yesu, wala sio kwa shetani. Hana tena hizo funguo, aliyenazo ni Yesu mwenyewe. Ila kwa aliye nje ya Yesu ni matatizo makubwa. Na Biblia inasema wazi katika Waebrania 2:11-18 namna ambavyo Yesu alikuwa kama sisi ili afananishwe na sisi, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, anaweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Ni kweli Yesu alisema ulimwenguni mna dhiki, Mimi nimeushinda ulimwengu. Kuna changamoto ambazo tutakutana nazo, lakini hizo changamoto tunazishinda kwa sababu Yesu ni mshindi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mshindi, usiogope. Ukikaa kwa Yesu uko salama. Na jambo la pili ambalo Yesu alilishinda, Yesu Kristo alimshinda shetani na kazi zake zote. Wakolosai 2:11, waraka wa kwanza wa Yohana 3:8b, Wakolosai 2:15, samahani, na waraka wa kwanza wa Yohana 3:8b. Wakolosai 2:15, Biblia inasema akiisha kuvua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongojo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Na waraka wa kwanza wa Yohana 3:8b anasema Bwana wetu Yesu Kristo alidhihirishwa kwa kusudi la kuzivunja kazi za Ibilisi. Sababu ya Yesu kudhihirika ni ili kuvunja kazi za Ibilisi. Mahali popote ambapo Yesu anadhihirika, kazi za Ibilisi zinaharibika, mapepo yanaondoka, vifungo vinaondoka, wagonjwa wanapona, wasio na amani wanapata amani. Wakati tunaanza hii semina, kuna watu walikuwa hawana amani, leo tukikutana nao wanacheka. Wengine walikuwa wagonjwa wamepona, wengine walikuwa wamefungwa wamefunguliwa. Kwa nini? Yesu amedhihirika. Sio kwamba hakuwepo, amedhihirika. Maana adhihiriki kila mahali mpaka umtengenezee mazingira. Anataka ushirika na wewe ili apate kudhihirika. Na katika Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Tumepewa mamlaka yote. Yesu ameshinda, ameharibu kazi zote za adui. Kwa hiyo kuharibu ufalme wa giza ni haki yetu. Kumbuka, ulimwengu uliumbwa utawaliwe na mwanadamu mwenye mwili, na shetani hana mwili. Kwa hiyo anaiba kupitia nini? Kupitia ujinga na uasi. Adamu alipoasi alituuza kwa shetani, na Yesu alipokuja akatununua kwa sababu tuliuzwa, akaturejeshea tulichokipoteza. Kwa hiyo adui hana kitu kwetu. Ukitii neno la Mungu uko salama. Haijalishi mazingira ni hatari kiasi gani, haijalishi vitisho ni vikubwa kiasi gani, ili mradi unamtii Roho Mtakatifu, unafuata maelekezo ya Mungu, nikuhakikishie kabisa kwamba uko salama, uko salama. Walioko upande wako ni wakubwa, ni wengi kuliko wale ambao unawaona wanakutisha, iwe ni magonjwa, iwe ni watu, iwe ni chochote unachoweza kutaka. Walioko pamoja na wewe ni wengi hujawahi kuona. Yesu Kristo alishinda dunia na mambo yake yote. Nimesema kwa kuwa ulimwengu kuna dhiki, ulimwenguni kuna dhiki, lakini sisi tumeshinda. Na Biblia inasema katika Yohana 16:33, andika Yohana 16:33 na pia ule mstari wa 11. Yohana 16:33, Yohana 16:11 na waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Hapa kuna mambo machache ambayo nataka tuone. Jambo la kwanza, japokuwa ulimwenguni kuna dhiki nyingi, tumepewa kuishi katika amani ya Kristo ambayo haitokani na mazingira yanayotuzunguka bali uhusiano wetu na Mungu. Katika vita dhidi ya ufalme wa giza, tumemwamini Yesu Kristo aliyeushinda tayari ulimwengu wa giza. Mwisho wa yote sisi ni washindi. Katika Yohana 16:33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Iko amani ya Kristo. Biblia inasema mbele za uso wa Mungu kuna furaha tele, na katika mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Ukimwamini Yesu umepewa Kuishi maisha ya furaha, umepewa kuishi maisha ya amani, maana amani ya Kristo inapita akili zetu. Haijalishi akili yako inavyosema, lakini ndani yako utakuwa na amani ambayo ni zaidi ya akili yako. Ukiishi ndani ya Yesu ni marufuku kutokuwa na furaha, maana mbele za uso wa Mungu kuna furaha tele. Na katika zile roho saba za Mungu ambazo tunazisoma katika kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2, anasema roho ya Bwana itakuwa juu yetu, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Ndivyo anavyosema katika Isaya 11:2. Sasa sikiliza, Biblia inasema wazi kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Ukiwa na Yesu unamshinda shetani kwa furaha, hauhitaji kukosa furaha. Sikiliza mtu wa Mungu, iko furaha ya kidunia, iko amani ya kidunia ambayo inatokana na mazingira. Wakikuuzi unajisikia vibaya, wakikusifu unajisikia vizuri, ukikosa hela unajisikia vibaya, ukipata hela unajisikia vizuri. Wazungu wanaita happiness, amani ya mwilini inatokana na mazingira. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, haijalishi mahali unapopita, haijalishi mazingira ulio nayo, hiyo furaha inatokana na uhusiano ulio nao wewe na Yesu, haitokani na mazingira. Kwa hiyo kama mazingira yamekukosesha amani, kama mazingira yamekukosesha furaha, jua kwamba kuna shida. Furaha yetu inatokana na uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana mitume walipochapwa viboko, walipovuliwa nguo, walipoziakiwa, wakatoka wamefurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuaibishwa pamoja na Kristo. Utamsikia Mungu kama huna furaha ya Bwana, kama huna amani ya Kristo. Yeye ni mfalme wa amani. Ni marufuku kutokuwa na amani katika maisha yako. Weka shauri kwamba nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha, waseme watakachosema, wafanye watakachofanya, siku zote mimi nina furaha. Na wanaweza wakakuona kichaa kwamba unawezaje kuwa na furaha katika mazingira haya, katika mambo haya unayotendewa. Hawajui siri, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Jambo la pili, adui shetani amekwisha kuhukumiwa, anasubiri kutupwa katika ziwa la moto, na anajua muda wake ni mchache. Waraka Yohana 16:11 anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa, shetani amekwisha kuhukumiwa. Na jambo la tatu, japokuwa ulimwengu umejaa uovu na dhambi, hivyo kuwa chini ya ufalme wa giza, sisi tunaomwamini Yesu tuko mikononi mwa Mungu, tunaenenda katika mfumo wa maisha ulio tofauti na ule wa dunia. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana 5:19 kwamba twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Tu watu wa Mungu tuna mfumo mwingine wa maisha tofauti na mfumo wa dunia. Dunia inaenda na mambo yake, na sisi tunao mfumo wa kwetu. Tunapaswa kuishi maisha matakatifu, japokuwa tutauziwa, lakini tunajua ni kwa sababu ya Yesu. Biblia inasema katika Yohana 17:14 mpaka 16, Yohana 17:14 mpaka 16, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Anasema walinde na yule mwovu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Wamejaribu kutuua, wameshindwa. Haingi nakuja kanisani, nimetumwa kumuua mchungaji.
Wakati huo ameshapigwa pawa, nguvu zake zimeisha. Nalindwa na nguvu za Mungu. Ndivyo Yesu alivyotuombea, na maombi ya Yesu yanajibiwa. Kama unaamini Yesu akiomba anajibiwa, alisema uwalinde na yule mwovu. Shetani hana nafasi kwetu mpaka tumempa. Hawezi kujiinua mpaka umempa nafasi ya kuinuka. Anasema msimpe ibilisi nafasi kwa kufuatisha namna ya dunia hii. Warumi 2:12, 12:2, Warumi 12:2, waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Warumi 12:2 anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Kumbe ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Ndani yako huwezi kuwa na vitu viwili wakati mmoja. Nimekutana na wanandoa wamependa mambo ya dunia, wamegombana, wamepata shida, wanafikiri wakija kanisani watapata suluhu bila wao kubadilika. Mambo ya dunia yatakuumiza. Chochote apandacho mtu, Biblia inasema Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ukipanda uovu lazima utauvuna, ukipanda mema utayavuna. Wewe baba ukiharibu wasichana wa watu, wasichana wako wataharibiwa, uwe umekufa uwe hai. Na tabia ulimwengu wa roho ni hii kwamba chochote unachopanda una tabia ya kuzidisha. Kwa hiyo ukipanda jambo baya utavuna jambo baya zaidi, ukipanda jambo jema utavuna jambo jema. Kwa hiyo ukishikamana na mambo ya dunia, jua Biblia inasema Mungu hazihakiwi, yaani usipovuna ni dhihaka mbele za Mungu ambazo ameisha zikataa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unataka kuishi maisha mema, panda mambo mema katika maisha yako. Achana na mambo mabaya. Hata kama mtu amekufanyia mambo mabaya, hujui kama kesho ataamka, achana naye. Wewe mtendee yaliyo mema na utavuna, ni hakika. Sasa anasema tusifuatishe mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia nilikwambia, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Usisahau. Kwa nini hatufuati mambo ya dunia? Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 2:12 mpaka 14. Nasoma ule mstari wa 12, anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tuyapate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho 2:12, kwamba hatukupewa roho ya dunia, tumepewa roho wa Mungu ili tujue tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena sio kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu ya tabia ya asili apokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mtu wa mwilini hawezi kupokea mambo ya rohoni, maana kwake anaona upuuzi. Yale mambo anayoona upuuzi kwetu sisi ndio ushinde. Oh, atasema wanacheza kanisani, lakini tunapocheza wagonjwa wanapona. Oh, atasema wanapiga kelele, tunapopiga kelele mapepo yanaondoka. Hawajui hekima tuliyo nayo, hawajui, haifahamiki kwa jinsi ya mwilini. Wanafikiri tu ni taratibu za watu fulani, lakini kumbe ni kanuni za ulimwengu wa roho. Hujui namna ulimwengu wa roho unavyofanya. Kuna mambo yatakuletea shida na utakosa fursa. Na sisi Waluteri tumesema neno tu. Kitokea tumetofautiana neno na taratibu zetu, tunafuata neno. Ndio utaratibu wa kanisa la Kiluteri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakachokuongoza Roho kimethibitika katika neno, ndivyo ilivyo. Biblia inasema.
Semaje? Mfanyieni Bwana shangwe, njooni mbele zake kwa kuimba, nywani mwake kwa kucheza. Haleluya! Kama una furaha huwezi ukaificha. Tatizo ni hili, kuipenda dunia ni kuweka mambo mengine kuwa kipaumbele. Biblia inasema katika Mathayo 6:33, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mtu anayependa dunia ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye anatafuta mambo mengine, kipaumbele chake sio ufalme wa Mungu, kipaumbele chake ni mambo mengine ya duniani. Kwa hiyo kama pesa kwako ni kipaumbele, pesa inakuwa dunia. Kama heshima kwako ni kipaumbele, heshima yako inakuwa dunia. Ukiweka kipaumbele neno ufalme wa Mungu na haki yake, mambo yako yote yanaenda vizuri. Tatizo, mambo yanayokusumbua, matatizo ambayo hupati suluhu, ni kwa sababu katika hilo eneo ufalme wa Mungu sio agenda ya kwanza. Lakini ukijifunza kuweka mambo ya kwanza yakawa ya kwanza, mengine yote yatapangika. Na la kwanza ni nini? Ufalme. Nilikuwa namwambia, wanapenda kuambia kina mama, unataka mtoto, tafuta mtumishi wa Mungu apite kwenye tumbo lako, maana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kama Biblia inavyosema kwamba watendakazi ni wachache, kwa nini na wewe usilete watendakazi kupitia tumbo lako? Mwambie Mungu, pitisha mtendakazi. Utashangaa unapata mtoto, una kizazi hauna kizazi, sijui daktari amekuambiaje, Mungu hatajali, ili mradi umeweka ufalme wa Mungu kwanza. Lakini wewe taka mtoto kujibu mapigo, unafikiri Mungu amepasha? Utalia mpaka na watakusema mpaka unaingia kaburini, maana hujaweka ufalme wa Mungu kwanza. Yesu alishinda dhambi na matokeo yake. Biblia inasema Wakolosai andika 2:14, Wakolosai 2:14 na Warumi 8:1. Wakolosai 2:14, Warumi 8:1. Biblia inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Uadui wako na Mungu unaondolewa kwa damu ya Yesu. Ile hati ya mashtaka kwamba uliabudu miungu, kwamba ulizini, kwamba ulilewa, kwamba ulifanya ushirikina, utakapoamua kurudi kwa Yesu na kuitazama ile sadaka ya Yesu, ile hati inafutwa. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Amen. Sasa kabla hatujaingia kwenye maombi, nataka tujifunze jambo moja muhimu sana, na Roho wa Mungu akupe ufunuo katika hili. Kichwa chake kinasema mabadilishano yaliyofanyika pale msalabani. Mabadilishano yaliyofanyika pale msalabani. Pale msalabani kulikuwa na exchange program. Hii ni kanuni ya mabadilishano, ni sheria yenye nguvu sana katika ufalme wa Mungu. Baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, uovu ulitawala na kufanya wanadamu kuwa watumwa wa dhambi. Hakukuwa na namna ya kuweza kupata suluhu, lakini Yesu alileta suluhu. Kitabu cha Warumi 5:19. Hapa nataka ufungue Biblia kwa sababu ni muhimu sana. Warumi 5:19. Warumi 5:19. Biblia inasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa kuasi kwa mtu mmoja Adamu, kwa kosa la mtu mmoja Adamu na Hawa, basi dhambi iliingia duniani na wanadamu wote wakahesabiwa dhambi. Biblia inasema kwa kutii kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, wote wakaingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hiyo, kwa sababu ya utii wa Yesu, hata mauti ya msalaba, yeyote atakayekubali ile sadaka, Biblia inasema anahesabiwa kuwa mwenye haki, anaingizwa kwenye haki, kama vile ambavyo Dhambi ili wenye dhambi wasihesabiwe dhambi, aliyekubali kulipa deni la dhambi kwa sababu ya utii wake, sisi tunahesabiwa haki. Kwa hiyo kama umeona wagonjwa wanapona, kama umeona watu wanafunguliwa, si kwa sababu ya haki yao, si kwa sababu ya matendo yao, ila kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Ikiwa umekuja hapa ni mgonjwa, sikiliza mtu wa Mungu, Mungu atakuponya, si kwa sababu wewe umetenda mema sana, si kwa sababu umekuwa mtakatifu kuliko wengine. Oh, yawezekana unasema mimi wala siendi kanisani kama watu wengine, wala sijatumika, wala sipandi madhabahuni, kwa hiyo Mungu labda anisikie. Sikiliza mtu wa Mungu, kuanzia siku ya leo angalia utii wa Yesu Kristo, tegemea utii wa Yesu Kristo. Mwambie Baba wa mbinguni, kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo ulinihesabu ni mwenye haki. Ni haki yangu kuwa mzima, ni haki yangu kutawala, ni haki yangu kufanikiwa, kwa sababu ya utii wako pale msalabani. Usiende na kitu kingine, utaharibu. Ukienda na desturi na kanuni na kujivuna, utaharibu. Tegemea msalaba, utii wa Yesu Kristo. Sasa pale kumekuwa na mbadilishano, kwa sababu kama kwa dhambi ya mtu mmoja wote wakahesabiwa dhambi, na kwa kutii kwa mtu mmoja wote wakahesabiwa haki, hapo kuna exchange program au substitution if you like. Mambo ambayo nitasema machache kabla ya maombi, ambayo yalifanyika yakaleta mbadilishano. Kama unaandika, andika kwa haraka. Isaya 53:6. Yesu Kristo alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tusamehewe. Isaya 53:6 anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka maovu yake juu, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwamba Yesu alipofanyika dhambi pale msalabani, maana yake maovu yetu yaliwekwa juu yake. Alichukua maovu yetu ili sisi tupokee utakatifu wake. Unanielewa? Kwamba alichukua maovu yetu ili sisi tupokee utakatifu wake. Kwa hiyo kwa sababu ya utii wake tunapokea utakatifu. Ndio maana tu watakatifu, na Biblia inasema mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa hiyo kama wewe sio mtakatifu, unahitaji kutakaswa, unahitaji kufanyika kuwa mtakatifu kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna utakatifu wa zawadi na utakatifu wa mwenendo, ndivyo Mtume Paulo anavyofundisha. Jambo la pili, Yesu Kristo alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe wenye haki mbele za Mungu kupitia yeye. Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Alifanyika dhambi ili sisi tufanyike haki ya Mungu. Kwa hiyo yeye alifanyika dhambi ili sisi wenye dhambi tusiwe dhambi, kwa sababu alifanyika dhambi asiyekuwa dhambi, ili wenye dhambi katika yeye asiye dhambi wafanyike kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alichukua magonjwa yetu ili sisi tupokee uzima wake. Isaya 53:4-5. Isaya 53:4-5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema alichukua huzuni yetu, utakiwi kuwa na huzuni. Biblia inasema kwamba yeye alichukua masikitiko yetu, uhitaji tena kusikitika. Yesu alishasikitika kwa ajili yako. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Adhabu ya amani yetu, tuna amani kwa sababu Yesu alichukua adhabu ya sisi kutokuwa na amani. Haleluya. Alafu akachukua udhaifu wetu akatupa uzima wake.
Kwa hiyo leo unapoondoka ni mzima, maana kuna watu Mungu anawaponya leo. Unapoondoka ukiwa mzima, elewa mtu wa Mungu ya kwamba ni uzima wa Yesu ambao unaingia ndani yako. Kwa hiyo unapotaka uzima, usifikiri ni mwili wako utastruggle kuwa mzima. Ni uzima wa Yesu utaingia ndani yako, alafu ule udhaifu wako utauchukuliwa. Ndio maana mchungaji, wengi hawaelewi, unaposhiriki sakramenti ya meza ya Bwana, kama kuna magonjwa yanaondoka, kama kuna vifungo vinaondoka, kwa sababu nasema mwili tuumegaa ni ushirika na mwili wa Kristo. Yesu amefufuka, mwili wake hauna magonjwa, damu yake haina infection. Kwa hiyo unapokuwa na ushirika na mwili wa Kristo, maana yake magonjwa ndani yako lazima yaondoke. Ila usipopata huo ufunuo, utashiriki kidini, alafu hautapata chochote. Utashiriki ili wakuzike kikanisa alafu hautapata chochote. Yesu Kristo alikufa msalabani ili sisi tupokee uzima kwake. Waebrania 2:9. Andika Waebrania 2:9, naenda haraka ili tufanye maombi. Na jambo lingine, Yesu Kristo alifanyika laana ili sisi tupokee baraka zake. Wagalatia 3:13 mpaka 14. Wagalatia 3:13 mpaka 14. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya amani. Yesu alifanyika laana. Torati ilikuwa inadai tulaaniwe. Yesu akafanyika laana kwa ajili yetu ili sisi tupokee baraka za Ibrahimu. Baraka za Ibrahimu wewe mataifa huwezi ukazishiriki isipokuwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye alifanyika laana ili sisi tupokee baraka za Ibrahimu. Baraka za Ibrahimu ilikuwa nini? Uzao wako kuwa hodari duniani. Baraka za Ibrahimu ni nini? Alikuwa tajiri, alipewa kumiliki nchi. Ndizo baraka za Ibrahimu ambazo katika Yesu tunazishiriki. Hata tatizo unataka kushiriki kwa nguvu zako, tegemea utii wa Yesu Kristo. Mungu ataachilia wazo la kimungu na maisha yako yatabadilika. Sikiliza, unahitaji wazo moja tu la kimungu la kibiashara na maisha yako yanabadilika completely. Unahitaji Mungu akukutanishe na mtu mmoja tu na maisha yako yanabadilika jumla. Haleluya. Umewahi kumwomba Mungu akupe wazo la kiuchumi? Okay, Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tupokee mafanikio yake. Wakorinto wa pili 8:9. Hii nataka tusome. Wakorinto wa pili 8:9. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Neema ya Yesu Kristo mmejua. Unapaswa kujua neema ya Yesu Kristo. Unapaswa kuwa na ufahamu wa neema ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba tumeijua katika roho neema ya Yesu Kristo, ambayo inasemaje? Kwamba alifanyika kuwa maskini japokuwa yeye alikuwa tajiri, maana vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yake na kwa sababu yake, ni mali yake mwenyewe, ni yeye aliyezifanya. Akiwa neno la Mungu amefanya vitu vyote vimeumbika kwa neno, lakini akaamua kuishi maisha ya umaskini ili katika umaskini wake, haleluya, napenda ya maneno kwamba anasema ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo kitakachokufanya ufanikiwe katika Kristo ni kwa sababu Yesu alishafanyika maskini ili wewe usiwe maskini, kwa sababu laana ya Torati inakutaka uwe maskini. Wewe ngoja nikwambie, unaweza ukawa na hela. Oh, kuwa na hela sio tajiri inayozungumza. Unaweza ukawa na hela bila Yesu, unaweza ukapata faida bila Yesu, lakini utakuwa maskini mtupu, kwa sababu hauna mambo muhimu ambayo yanakufanya ufanikiwe. Kwa sababu kama una hela nyingi lakini Kama una hela nyingi lakini hauna amani, huwezi ukasema wewe umefanikiwa. Kama una hela nyingi lakini ni mgonjwa, huwezi ukasema umefanikiwa. Lakini kama nina afya, kama nina utoshelevu, chochote nilicho nacho kina thamani sana kuliko cha yule mwenye mvinge. Oh, sikiliza mtu wa Mungu, kama una hela nyingi, umejaza matunda kwenye friji, daktari anakuambia usile, umeweka nyama kwenye friji, daktari anakuambia usile, alafu yuko mtu mmoja hana hata friji, anakaa chini ya mwembe, anafaidi maembe, anachinja kuku wake, anaenjoy maisha. Tafuta baraka, sio faida. Baraka ya Bwana utajirisha. Ukiona baraka ya Bwana utapata faida. Leo ulimwengu anatafuta faida bila kujali baraka. Yuko tayari amkosee Mungu, yuko tayari amuumize mwanadamu mwenzake ili mradi apate faida. Yuko tayari amfanyie mwenzake mabaya ili aondoke, yeye akae hapo, ili yeye ashiriki hizo fursa. Hajali kwamba atalipa anachokipanda. Kwa hiyo kuanzia leo, umaskini ni roho. Iko roho ya umaskini. Ningekuwa na muda ningekufundisha kwa kina, labda Mungu akitupa nafasi nyingine, namna inavyofanya kazi, na ni udhihirisho wa juu sana wa laana ya Torati. Asikudanganye mtu kwamba eti tajiri hawezi kwenda mbinguni. Nimefundisha kwenye ile CD za mafanikio ya kiagano, kama matajiri hawaendi mbinguni, Ibrahimu, Isaka na Yakobo wasingeenda kwa sababu walikuwa matajiri. Ayubu asingeenda maana alikufa akiwa tajiri sana. Soma Biblia vizuri. Kuwa tajiri ni mambo ya dunia. Mambo ya dunia nimekwambia, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Ndivyo Biblia inavyosema. Unasoma Biblia ipi? Sasa nisiingie huko somo lingine, nataka tufanye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alichukua asili ya wanadamu wenye dhambi ili sisi tuchukue asili ya Mungu mtakatifu. Warumi 6:7-8. Warumi 6:7-8. Nitataja tu kwa sababu ya muda. Yesu Kristo alichukua kukataliwa kwetu ili sisi tupokee kukubaliwa kwake. Waefeso 1:6. Waefeso 1:6. Yesu Kristo alikataliwa ili sisi tukubaliwe. Wakolosai 1:27. Yesu Kristo alistahimili hatia na aibu zetu ili sisi tuwe vyombo vya kubeba utukufu, maana Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Yesu Kristo alichukua asili ya mwanadamu ili sisi tubadilishwe na kuvaa sura yake. Iko mistari mingi, Warumi 8:29, Wakorintho wa kwanza 15:52, 53. Na pia Yesu Kristo alibeba vifungo vyetu, kutekwa kwetu na kugandamizwa kwetu ili sisi tupate uhuru wake. Hapa naomba nisome Wagalatia 5:1. Anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Katika uungwana wa Yesu kushuka duniani kufanyika mwanadamu, Biblia inasema katika uungwana huo alituandika huru. Kwa hiyo anasema ili kwamba nyinyi mpate kuwa ili hivyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Upasi kuwa mtumwa wa dhambi, upasi kuwa mtumwa wa namna lolote, kwa sababu Mungu amekuandika huru. Kuna mwingine ni mtumwa wa magonjwa, haishi kuwa na magonjwa kila siku magonjwa. Ukiisha huu unakuja huu, ukiisha huu unakuja huu. Ni mtumwa, sio sehemu ya maisha yake. Unachotakiwa mkabidhi Yesu haya magonjwa, alafu uwe huru, maana amekuandika huru. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuandika mtumwa, leo Yesu anakuandika huru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alibeba dhihaka ili wewe upate heshima. Alivikwa vazi la kejeli ili wewe uvikwe vazi la wokovu. Marko 15:20. Wakamvika vazi la zambarau, wakaanza kumkejeli. Isaya 61:10.
Tunavikwa vazi la haki. Vazi la haki ndiyo sehemu ya maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Uko tayari tufanye huo mbadilishano? Uko tayari Yesu afanye hiyo biashara? Leo tunafanya biashara ya Kristo. Anachukua madhaifu yetu, tunachukua uzima wake. Anachukua masononeko yetu, tunachukua amani yake. Anachukua kushindwa kwetu, tunapokea kushinda kwake. Ni furaha iliyoje! Ni furaha iliyoje, mtu wa Mungu. Funika macho nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno ambalo umelituma kwetu, ukalithibitishe sai kwa dalili za Roho na za nguvu. Ruhusu mbadilishano uliofanyika pale msalabani kwa neema yako, na kikaribia kiti cha neema, na kusihi ukampokee kila moja, ukampe hiyo neema, akapokea yale uliyoshinda kwa ajili yake, ukachukue yale yote ambayo Bwana uliyachukua pale msalabani kwa ajili yake, ukachukue mahangaiko, ukachukue kukataliwa, ukachukue vifungo, ukachukue kila namna ya mateso. Tunakuja mbele zako tukiikiri damu ya Yesu. Baba, utukubali, Baba, utupokee. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haleluya. Shangilie Mungu aliye hai. Sasa chukua sadaka yako. Kama hujapata bahasha, nyoosha mkono akupe bahasha. Tunaenda kufanya maombi, hakikisha uondoke. Ni saa ya kufunguliwa. Kwa hiyo hakikisha unapata utulivu. Usikose hii ibada. Usikose hii ibada. Haleluya. Kuna mikono kule, naomba wapatie wahudumu, kwaya msaidie, wasaidie watumishi kutoa hizo bahasha ili tufanye maombi ya mapatano. Tunaenda kufanya maombi ya mapatano. Hakikisha kwamba unatoa sadaka ya maana. Chochote unachopanda katika Mungu kinafanyika utoshelevu, ni mbegu ya utoshelevu kwa Mungu, kwa sababu unasema kwamba sitegemei hichi kitu, lakini namtegemea Mungu. Lakini ukiona hichi siwezi kutoa kwa sababu sina namna nyingine, ujue kwamba umetegemea hiyo pesa ndogo ulio nayo badala ya kumtegemea Mungu. Ndio maana Biblia haionyeshi kwamba kuna mtu hana sadaka. Soma Biblia Mwanzo Ufunuo, kama umewahi kukuta mtu hana sadaka. Haipo, katafute. Mchungaji atakubaliana na mimi. Mwanzo mwisho hakuna mahali kwenye Biblia kuna mtu alikuwa hana sadaka. Ila tunamuona alikuwepo mama mjane ambaye alitoa senti 2 ambayo ilikuwa ndio maisha yake yote. Maana yake alitoa maisha yake kwa Yesu. Alitoka akitegemea atakula kwa sababu ya Yesu, kwa sababu hana. Sasa hapa tukubaliane kwamba hii sadaka unayotoa ni ishara ya imani. Sadaka yako sio kitu, wala haiwezi kanunua chochote mbele za Mungu, ila ni ishara ya imani kwamba unakubaliana na sadaka ya Yesu Kristo ambayo ilitolewa pale msalabani. Tunaelewana? Na imani ikiachilia tendo la imani, kunakuwa na muujiza. Kwa hiyo kitakachotokea ujue ndio hicho. Usije ukafikiri eti sadaka yako inaweza ikanunua neema ya Mungu, inaweza ikanunua maombi au chochote. Ni ishara ya imani kwamba neno nililolisikia nimelikubali, nimeamini kwamba pale msalabani kuna mambo yangu yanayonitesa Yesu aliyachukua, na kuna mambo ambayo ni mema kwa Yesu niliyapokea. Kwa hiyo kwa sadaka ninakuja mbele zako, ninataka tufanye huo mbadilishano. Umeelewa mtu wa Mungu? Heri usije ukawa na tafsiri mbaya alafu ikakuletea shida. Naomba usimame Tutaimba damu ya Yesu inanena mema. Shika sadaka yako. Tafakari damu ya Yesu. Usitafakari matatizo ulionayo. Usitafakari shida ulizo nazo. Tafakari uweza wa Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye nguvu inanena mema. Damu ya urejesho inanena mema. Damu ya ukombozi kwetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Yaweza okoa, yaweza okoa, yaweza okoa, yaweza fungua, yaweza fungua, yaweza fungua, yaweza fungua, yaweza fungua, yaweza fungua. Ninaomba utulie, shika sadaka yako, tulia mbele za Bwana. Nitaomba, wewe tulia tu, na vyombo nyamaza kwanza, nyamaza kwanza niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba unayetenda ishara na maajabu, Mungu tuliyekuona ukitenda miujiza katikati yetu, ukidhihirisha damu ya Yesu ipite, damu ya ukombozi, ninaachilia hiyo damu ya Yesu ipite katika maisha yako. Ninaruhusu hiyo damu zinapita mahali popote ulipoandikwa utumwa, damu ya Yesu inakuweka huru, inakuweka huru. Dhambi zako zinasamehewa, maovu yako yanaondoka, kumbukumbu zako za giza zinaondoka. Amini hiyo damu, amini hiyo damu ya Yesu, amini hiyo damu ya Yesu, amini hiyo damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu unapita, moto wa damu ya Yesu unapita, moto wa damu ya Yesu unapita, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mimina moyo wako kwa Bwana. Sema kila ambacho unahitaji mbele za Mungu. Sema kila ambacho unahitaji mbele za Mungu. Fungua kinywa chako. Anza kuzungumza na Mungu aliye hai. Anza kumshukuru Mungu. Mkabidhi Mungu yote anayokutesa. Mkabidhi Mungu yote anayokutesa. Mwambie Mungu akuguse. Damu ya Yesu inapita katika hilo tumbo la uzazi. Damu ya Yesu inapita katika hilo tumbo la uzazi na kufanya upatanisho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vyovyote walivyokulisha vinaenda kuondoka sai, vinaenda kuondoka sai, vinaenda kuondoka sai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maagano kwa njia ya vyakula, hayo maagano kwa njia ya ndoto, hayo maagano kwa njia ya sadaka, kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo ninayavunja na kuyareba, ninayavunja na kuyareba, ninayavunja na kuyareba. Damu ya Yesu inapita na kufanya ukombozi. Damu ya Yesu inapita na kufanya ukombozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za waganga, nguvu za wachawi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, na achilia moto wa damu ya Yesu, navunja kila nguvu za giza katika fahamu, katika tumbo la uzazi. Achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia watu wa Mungu, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi na moto, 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 na mimi na moto. Yes, damu inafanya kazi, damu inafanya kazi. Kuna vitu vinafanyika, wahudumu saidia watu, nguvu za Mungu zinapita, uweza wa Mungu unapita. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Usifunge macho, usifunge macho, usije ukaangukiwa na mwenzako. Achia, zinaanguka, zinaharibu, zinaharibika. Kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, katika. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Na mimi na huo moto, nazidisha huo moto, nazidisha huo moto wa damu ya Yesu, nazidisha huo moto wa damu ya Yesu, nazidisha huo moto wa damu ya Yesu, nazidisha huo moto wa damu ya Yesu. Yesu, unaweka huru kila nguvu ya magonjwa Baba, tunakuja kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya uzao wetu. Tusaidie watoto wetu, tupiganie watoto wetu, tuwezeshe Bwana wa mabwana, tupiganie Mungu aliye hai. Utukuze Bwana wa mabwana, utukuze Mungu wa miungu, utukuze Mfalme wa falme, utukuze Mungu aliye hai, utukuze Baba uliye nguvu yetu. Heshima na nguvu na uweza vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, vina wewe Bwana. Tembea sai, tembea sai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia huyo dada, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, na mimina moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Natamka uzima, natamka uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Yawezekana uchumi wako umekamatwa. Nyosha mikono yako, tuombe kwa ajili ya uchumi wako kwa damu ya Yesu. Biblia inasema alikuwa maskini ili katika umaskini wake sisi tupate kufanikiwa. Wengine biashara zao zimelogwa kwa ibada ambayo unamfanyia Mungu. Damu ya Yesu inapita na kuachilia ukombozi. Na mimina hiyo damu ya Yesu katika hiyo mikono, na mimina damu ya Yesu katika hiyo mikono. Chochote kilichokamata mikono yako, mikono yako ya ndani inakombolewa, inakombolewa, inakombolewa. Ukisikia moto usiogope, ukisikia baridi usiogope. Sijui namna Mungu anavyopita, lewa anapita sai kwenye hiyo mikono na kuondoa laana, ili kazi unayofanya ufanikiwe, ili mipango uliyo nayo ifanikiwe. Nina hukumu hiyo miungu ambayo inatesa uchumi wako, ambayo inatesa kazi yako ya mikono, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji. Natamka ushindi, natamka mafanikio, kila utakachofanya sawa sawa na Zaburi ya kwanza ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mbali na kuonewa, utathibitika katika haki, ndivyo neno la Bwana linavyosema, na iwe hivyo katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Naomba uketi. Damu pita. Mungu ameonyesha wazi kwamba amesikia sadaka yetu. Kama unasikia kwamba ni mdhaifu, Mungu anakuponya sasa hivi, wala sio baadaye. Saa ya wokovu ni sasa. Sogea hapa mbele. Wachache wakijaa hapa mtakaa huko nyuma, msisogee huko mbele kabisa, au msimame katikati. Simama katikati ya mistari, msisogee mbele kabisa, simameni katikati ya mistari ili usije ukaanguka kwenye kiti alafu kakuletea shida. Usijali, hata ukiwa kule nyuma Mungu atakuhudumia. Nataka usimame katikati ya mstari ili ikitokea hapo shida usije ukamletea shida mwenzako. Na pia kitendo cha kukaa katikati ya mstari ni ishara ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe uliyesimama sema pamoja nami, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu. Kila tatizo lina sababu yake. Ninakusihi Bwana Yesu unisamehe kwa sababu ya chanzo cha udhaifu wangu. Pale msalabani uliyachukua magonjwa yangu. Kuanzia leo sina magonjwa, ninakukabidhi, alafu nipokee uzima wako, uzima wako uingie ndani yangu. Kuanzia leo mimi ni mzima. Weka mkono mahali panapokusumbua, Alafu mshukuru Mungu. Weka mkono mahali panapokusumbua, alafu mshukuru Mungu. Usinyamaze kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni kubwa kuliko majina yote, tazama watoto wako waliosimama, ambao wamepita katika mateso ya udhaifu wa kila aina. Wengine wana shida ya miguu, wengine wana shida katika tumbo, wengine wana shida katika kifua, wengine kwa sababu hawajaachilia mioyoni mwao. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Damu ya Yesu ipite na kuachilia ukombozi. Damu ya Yesu ipite na kuachilia ukombozi. Kila pepo la udhaifu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vijana saidia, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Yes, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Ninahukumu kila uchawi uliosababisha udhaifu, ninahukumu kila uganga uliokutesa kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu iondoke, kila aina ya udhaifu iondoke, kila aina ya udhaifu iondoke. Hayo maumivu yanyamaze kimya, hayo maumivu yanyamaze kimya. Ile tumbo lako liwekwe huru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimina moto katika hilo tumbo, na mimina moto katika hiyo miguu, na mimina moto katika hicho kiuno, na mimina moto katika hicho kichwa. Kila kiungo ninaachilia damu, kiungo cha ndani kirejeshwe kilipopelekwa, kirejeshwe. Macho yako yafunguke, fahamu zako zifunguke, uwe mtulivu kwa jina la Yesu. Upate utulivu wa Bwana, upate utulivu wa Bwana. Napiga na rebo, napiga na rebo, napiga na rebo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Adui, achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia maisha yao. Magonjwa sio nafasi yao. Uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu, chakula cha watoto wa Mungu. Natamka uzima juu ya kila moja, natamka uzima juu ya kila moja, natamka uzima juu ya kila moja kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Touch the mighty name of Jesus. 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 Huo uchungu uondoke, huo uchungu.